Mwanangu.
Shida nini?
Hamna, kawaida tu.
Mbona kama umechukia hivi?
Hamna, sijachukia wala nini, fresh tu.
Unaona mpira hujaisha huko afu unatoka mapema sana.
Si mpira uishaisha, imebakia kama sekunde kadhaa tu mpira uishe.
Lakini umeona kitu ambacho wanakionyesha watani zako?
Nimeona wamejitahidi. Wamejitahidi.
Kitu gani kimekufurahisha leo?
Naweza kasema performance ya Chama ndio imenifurahisha zaidi. Kajituma, kapambana, ni kweli magoli aliyopata leo ni mazuri sana, kapambana sana.
Lakini nyinyi ndio ambao mnamlinganisha na Okello yule.
Tunaweza kumlinganisha na Okello, lakini naweza nikasema Chama yupo zaidi. Tukiacha masiara, Chama yuko vizuri. Huwezi ukafanisha performance ya Chama na Okello, ni vitu vile tofauti.
Vitu vile tofauti kabisa.
Ya.
Lakini vipi kuelekea kwenye ubingwa, namna ambavyo timu yako inacheza? Sasa hizi lawama mnapeleka kwa wachezaji wenu, unaiona na Simba hii ambao moto umewaka hivi sasa?
Ubingwa siwezi nikasema sasa hivi ubingwa, labda nikatabiri sasa hivi ni bado sana, ni bado sana, bado sana sasa hivi.
Bado sana wakati una kibarua kizito.
Hamna, sina kibarua kizito, ni ubingwa naweza nikachukua na uhakika bado 100%.
Una mechi na Azam.
Azam si mtoto mdogo tu yule. Sina wasiwasi naye, mimi sina wasiwasi naye, yule namfunga tu.
Una mechi na TRA.
TRA si mtoto mdogo tu yule, sina wasiwasi naye. Nampiga hata goli 5 yule.
Una mechi na JKT ujue.
JKT si mteja wangu tu yule, hamna kitu chochote. Yule nampiga yule.
Lakini vipi unaweza kuambiaje mashabiki wengine ambao sasa hivi lawama mmeshushia Diarra ambaye nyinyi wenyewe ndo ambaye mlimlinda yule?
Nani?
Diarra.
Diarra mimi siwezi nikamlaumu kwa kitu alichofanya Mwamnyeto, ni ile yani inaonekana kabisa ni clear kabisa ile mechi kauza.
Aliuza na
Mwamnyeto ile game kauza. Mimi Diarra siwezi nikamlaumu, hata ningekuwa hata mimi ndo Diarra mimi ningetoka tu. Ningeenga hesabu ningetoka tu. Lakini Mwamnyeto inaonekana kabisa ile game kauza. Kwa sababu huwezi ukafanya makosa mara mbili. Kosa la kwanza ule mpira umepigwa. Ungesema ungele mpira ungeenda kumgonga na kuingia tungesema sawa, lakini ule mpira kaunganisha moja kwa moja. Ile pale moja kwa moja ule imekauza mechi.
Lakini wachezaji wenu sasa hizi kama wanacheza vibaya hivi mwananchi.
Hamna. Ni makosa ya wachezaji mmoja mmoja tu basi. Ndio.
Lakini vipi, zungumza sasa mashabiki wengine wa Yanga, japokuwa kesho mna shughuli kubwa, mnasema mnaenda kusaini pale mkataba kuhusu ujenzi wa uwanja wenu.
Hili swala la ujenzi wa uwanja mambo mengine wachana nao, tuachie wenyewe.
Basi zungumza basi na mashabiki wengine wa Yanga ambao wamekatika tamaa, manake hii imekuwa kama surprise upande wenu.
Mimi nikiwa kama mshabiki wa Yanga naweza nikasema wana Yanga tusikate tamaa. Wana Yanga tusikate tamaa. Mechi bado zipo nyingi, tutulie, tupambane, hamna shida, ubingwa utabeba tu, hamna wasiwasi.
Tulioshinda mchezo wa leo kwa sababu tulikuwa tunawafukuzia mpinzani wetu kwa sababu ametupita alama nyingi.
Ndio.
Tumepunguza gepu. Kwa hiyo sisi tunachoangalia ubingwa.
Kwanza ulitegemea kuona hiki ambacho kimetokea?
Mashujaa sio wepesi sana. Ni timu nzuri inayofanya vizuri sana ligi kuu. Kwa hiyo ukiangalia timu yenyewe namna ambavyo game zilizopita, namna ambavyo ameshinda, yani hajapoteza kwa asilimia kubwa, ameshinda. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tulikuwa tuna hatihati kwamba kwa kuwa tunaenda kutafuta pointi 3, lakini kwa kuwa tuna wachezaji wanaojua kucheza vizuri mpira, kwa hiyo tulikuwa tuna uhakika tutashinda.
Umemwona Clatous Chota Chama?
Yule fundi. Yule fundi. Na yule ni mtoto wa Msimbazi.
Na mabao aliyofunga umeyaona pia?
Ya viwango baba. Tumeona mwenyewe.
Ndio. Bana, Lakini vipi ubingwa upo?
Yule fundi siku zote. Ubingwa? Ndio. Bado tunafukuzia ubingwa.
Lakini unaona kwa mtani wako kunavyotokota huko.
Hatutishi. Yule hatutishi. Sisi tunachopambania kushinda game zilizopo ambazo tumebakiza.
Ndio. Zungumza sasa mashabiki wengine wa Simba. Chochote kile ambacho nataka kushare na wewe.
Mi nasema tu wana Simba watulie. Bado ubingwa bado tuna matumaini nao kwamba tunaweza tukachukua.
Mimi nikushukuru sana, kaendelea na majukumu mengine.
Asante, shukrani.